Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV, karibu katika kipindi cha kupendwa cha Fresh Morning ndani ya ASAM Online TV, kipindi ambacho kitaenda kukuangazia ama kukujulisha habari mbalimbali ambazo tuko nazo katika siku hii ya leo. Lakini Fatma, kabla hatujaanza kipindi chetu, tumkumbushe kwamba mtazamaji wa ASAM Online TV, jana ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 9.
Ndio.
Ilikuwa kumbukizi ya MV Spice ile ambao mashujaa wetu wa mashujaa na mashahidi walitangulia mbele ya haki, na siku hiyo tarehe 9 mwezi wa 9 haitosahaulika katika visiwa vya Zanzibar na Pemba yake pia.
Kwa kweli ilikuwa mwaka 2011 eh? Aha. Ilikuwa ni simanzi, vilio vilitanda kwa kweli, ilikuwa taifa limejinamia.
Na mtihani kwa kweli, ukiona wale watoto ambao walikuwa wanabebwa pale,
watoto wale mama wajawazito, yani ilikuwa mtihani kwa kweli, ni ambao wengi ndio ambao walikuwa hawajaweza kusurvive katika ile hali.
Nimepata kumjuza mtazamaji wa ASAM Online TV kwa sababu kukumbushia kumbukumbu hiyo ya MV Spice kuzama pale Tumbe.
tuendelee kwa kweli
Lakini Fatma, kabla hatujaendelea na taarifa, nilikuwa nataka nikuambie, ama wewe utakuwa mzazi baadaye. Na kwani kuna wazazi. Fatma, jambo ambalo nataka nikwambie, waruhusu mzazi wako akuruhusu uwe unaingia chumbani kwake kila mara.
Kwa nini?
Kwa sababu kumetokea tukio ambalo nimelisikia kwenye daladala. Kuna dada mmoja alikuwa anahadisia kwamba ni jirani yake alikuwa anapiga marufuku wale watoto wasiingie chumbani kwake. Akiingia mtoto chumbani anakuwa anamfokea, anamtolea maneno yalokuwa si.
Yaani mzazi huyo?
Mzazi.
Okay.
Usiingie chumbani kwangu, chumba cha mama kina heshima, sio anamfundisha hivyo mtoto. Sasa yule mama alipatwa na shida ama alipatwa na tuseme alipatwa na alizimia ama tuseme ndo mitihani ya Mwenyezi Mungu ndo amempa amuonyeshe kwamba huu ni mtihani nakupa ili ujifunze. Yule mtoto alipoamka asubuhi akaita mama, mama, mimi naenda skuli. Hakuitikia. Yule mtoto akaenda skuli, alipoenda skuli, aliporudi zake skuli, yule mnahisi yule mama alizimia, sijui, lakini alizimia masaa kwa masaa. Yule mtoto hasomi mbali na nyumbani kwao. Ilipofika muda wakati wa recess, kwa sababu hakumpa pesa. Ilipofika muda wakati wa recess, yule mtoto akaenda chumbani kwa mama yake. Akakaa chini ya mlango anaita mama, mama, pesa ya mwalimu ya mwezi. Anaita mama, pesa ya mwalimu ya mwezi, haitikii. Kaka lakini ndo ana hofu asipo akiingia chumbani kwa mama atafanywa nini? Atapigwa na atagombezwa. Kiasi kidogo akaja mumewe yule mwanamke. Alipokuja akamuuliza, "Hey, binti yangu vipi? Mimi asubuhi nimeenda zangu skuli, mama hajanipa pesa. Nataka pesa, nikatoe pesa ya skuli ya mwezi." Yule baba akachukua pesa mfukoni akampa. Lakini alipoingia ndani yule baba anamkuta mkewe kwamba kakaa muda mrefu yupo chooni, kaanguka chooni muda mrefu sana.
Yaani chumba kina choo
Master humo humo ndani. Kaanguka muda mrefu sana. Akajiuliza yule mwanamume, ina maana tangu alipotoka mtoto asubuhi mpaka sasa hivi mida ya recess si saa 4 ndio mke wangu hakuzinduka. Yule mwanamke pale pale, yule mwanamume akaenda akaita majirani, akamstiri mkewe kwanza, akaita majirani, lakini bado zake zipo anatuta bado. Alipoitwa majirani akaambiwa kweli wewe unafanya makosa, kwa sababu mtoto mzoeshe kila asubuhi anapoamka akusalimie, aje chumbani kwako akusalimie, mzoeshe vile kumtuma vitu chumbani, kaniletee kitu fulani sehemu fulani. Ipo siku utapata na shida na msaada utakuwa haupo. Mimi nikasema hii story ina mafunzo na ina mafunzo kuna mafunzo ndani yake, kwa sababu yule mtoto yeye alikuwa na hofu ya kuingia chumbani kwa mama yake, kuhofia nini? Kutotukanwa na kutolewa yale maneno machafu. Ulezi kazi.
Hawa unajua nini?
Huyo mama hakujua namna gani ambayo ya kumkataza mtoto wake kutoingia chumbani, kwa sababu unaambiwa watoto pia wasizoe sana chumbani kwa mama, yani kwa wazazi wao, lakini pia yani wawe wanaenda kama hivyo, mfano unavyosema kwamba yeye asubuhi aamke aende kusalimia, mruhusu tu, ni anamwamkia huyo anaondoka, ama akamtuma kitu chumbani. Sasa yeye akajumlisha kwamba ile kuna watoto tabia zao kucheza nyumbani kwa wazazi wao, yani wanacheza muda wote, utakuja kukuta wapo chumbani kwa mama, ile inakuwa haileti picha nzuri, sio vizuri kwa tabia, yani kwa tabia hizi za watoto. Isipokuwa yeye mama mtu kaja kukosea kwa ambapo hapo hata kama ule muda wa salamu mtoto anaenda kumwaga aende zake skuli, yeye hamruhusu kuingia katika kile chumba, bali anaweza kumtolea maneno tu kwamba chumba hichi cha watu wazima hawaingia watoto. Sasa mtoto anajijenga kwamba kumbe mpaka nikienda kusalimia mimi si vizuri kuingia chumbani kwa mamangu, basi itakuwa siingii, mwisho itaishia hapa mlangoni. Kwa hiyo mama mtu alikosea namna gani ambao yani ya kumwambia yule mtoto wake asiingie mule chumbani. Yeye anaona usiingie ndo asiingie, hakujua. Kwa kweli hilo linafunzo, yani
lina funzo, tena lina funzo kubwa Kwa maana hiyo basi walezi ama wazazi huko mitaani ambapo mnakuwa na watoto wenu, basi wafundisheni tabia nzuri, jinsi gani ya kuingia ndani na kwa kuwapa malezi ambayo yanayofaa kwa sababu ndo kama hali hiyo unaweza ukaja ukafikwa na kitu ambacho wewe mwenyewe hujakitegemea, kumbe mtoto umemkataza asiingie ndani.
kubwa kabisa. kabisa, Ndio hivyo sasa.
Okay, lakini Fatma, tukiendelea mbele
hawa, lakini leo kidogo nilikumbuka wakati nakuja zangu hivi njiani, hawa sijui tuseme yule mtu alikuwa na mawazo au ndo ajali tu, ajali inakuwa haina yani haina sababu au haina taarifa, inatokea imetokea. Yaani nakuja hivi kwenye gari na pinda zangu hivi, mtu anatoka zake huyo njia hii ya Mnazi Mmoja ile faya pale Mnazi Mmoja unaelekea zako Kilimani juu. Sasa inapinda hivi tunakuja hivi Kariakoo, mtu ndani ya Honda yake tena anakwenda mwendo wa kawaida tu, wala haendi spidi wala haendi chochote. Kufika katikati kadondoka, yani kabla hata ile kupandisha juu pale ya kilima, kupandisha yeye anapandisha hivi juu, kadondoka. Sasa
mwenyewe
kadondoka Honda kwake na mwendo upo wa kawaida, hakuna kitu, yani hakuna gari, hakuna Honda ya labda mwenzie kamgonga, wala mwenyewe tu kadondoka. Sasa ukasema huyu mtu labda ana mawazo au ana matatizo yale, labda maradhi yale ya kifafa, lakini hana kifafa, kwa sababu ingekuwa na kifafa ingekuwa tunaona pale hali ambayo inatokea, maana kaanguka na kajizoazoa mwenyewe kainuka.
Mawazo
kwenye majumba najiuliza hivi mawazo anafanyisha mtu mpaka akuwa anajisahau. Kuna mwenzangu akadaka akasema, we usije ukaomba yani ukapata ile tatizo la mawazo yani akakuzidi ya kupitiliza, unajisahau chochote, yani chochote unaweza ukafanya, unajisahau kabisa. Yani yule mara anaendesha chombo chake lakini hayupo saa.
Kwa kweli yani stress zipo Fatma, Wewe mwenyewe unaweza ukatoka kwenu umevaa mtandio, lakini mtandio kuja kunivisha mimi.
kwa kweli. Mimi nishawahi kupitishwa kwenye daladala, kweli nilipitishwa kituo kwa sababu hayo yaani siko kabisa, sijui hata nilikuwa nawaza wapi.
Wewe ulikuwa ndio nakwambia mawazo Fatma, mawazo yapo.
Mawazo yaani mawazo. Yacha itu mawazo tu.
Okay, lakini wacha tumjuze mtazamaji kinachoendelea. Aja tumemwambia mtazamaji kuhusiana na zile sekta za ajira, kuhusiana na maswali na majibu yalikuwepo huko bungeni. Lakini mimi nimeona si vyema, bora nimsogezee mtazamaji ili ajionee kuhusiana na swali ambalo limeulizwa na kujibiwa na Mheshimiwa Amina.
Aliuliza Mheshimiwa Amina na kujibiwa ofisi ya Waziri Mkuu.
Tusikilize video hiyo ambayo inamuonyesha watu wakiwa bungeni au wabunge wakiwa bungeni wakilijibu swali hilo.
Maswali.
Mheshimiwa, maswali, tunaanza maswali na ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Amina Ali Mzee.
Mheshimiwa Spika, naomba kupata majibu ya swali langu namba 136.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Ali Mzee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuwezesha vijana wahitimu wa ngazi mbalimbali za elimu kuwa na uzoefu wa kazi pamoja na sifa nyingine za kujiajiri ndani ya nchi, ndani na nje ya nchi, serikali inaendelea na programu mbalimbali za mafunzo ya uzoefu wa kazi ikiwemo internship na maboresho ya sera ya taifa ya vijana ya mwaka 2007 ambayo inahimiza uwezo wa mfumo endelevu wa kuwajengea uwezo vijana na stadi mbalimbali ili waweze kuajirika. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu naomba kutoa wito kwa wahitimu kutumia fursa zinazotolewa na serikali kupitia programu za elimu, mafunzo na uwezeshaji wa kiuchumi kwa kutoa mikopo na mitaji, fursa za ajira rasmi na zisizo rasmi katika miradi ya serikali inayopatikana katika wizara za kisekta na sekta binafsi.
Mheshimiwa Amina.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Spika, kupitia maboresho ya sera ya taifa ya maendeleo ya vijana, ni upi mkakati wa serikali kuongeza ajira kwa vijana nchini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia maboresho yaliyofanyika sera ya maendeleo ya vijana, katika moja ya kitu kubwa ambacho kimefanyika kwanza ni kutambua vijana wenyewe ni wakina nani. Lakini pili, kutambua vijana katika kila eneo la sekta ya kuzalisha kiuchumi na kimaendeleo kwa nchi yetu. Na katika kufanya hivyo pia ndani ya sera ya vijana, moja ya kitu kubwa ambacho kimeongezwa sasa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na programu za malezi ili kumsaidia kijana huyu sio tu ajiandae kuajiriwa ndani ya serikali, lakini pia kumwezesha hata kiuchumi, kifedha, ili aweze kujiajiri mwenyewe na kuweza kujitegemea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya sera hiyo yako maboresho makubwa mengi yaliyofanyika, lakini kubwa kuliko lote ni lile sasa la kutambua vijana katika kila sekta ya kimaendeleo.
Hiyo ni taarifa ambayo tumemsogezea mtazamaji wa Asam Online TV apate kujua kinachoendelea huko bungeni, Fatma, kuhusiana na swala zima la vijana na ajira.
Kwa kweli nadhani pia tayari ameshatambua ama mikakati mizima iliyowekwa na serikali kupitia hiyo ofisi ya Waziri Mkuu wa Tanzania. Nadhani wamepata majibu ya kutosha ama kujiridhisha.
Kujiridhisha. Okay, lakini Tumeshazungumza, tumeshajadiliana jana.
tushazungumza jana.
Lakini tukiendelea mbele na taarifa ambayo nipo nayo hapa, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimwa ameyataja mambo matano ya kujivunia na kuungwa mkono katika uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi toka aingie madarakani. Amefafanua kuwa mambo hayo ni Zanzibar yenye neema kwa wote, kila mmoja anaiona kwa kweli na tunaiona kweli. Yajayo yametimia, Zanzibar salama na yenye maendeleo endelevu inaanza kuonekana. Lakini aliyataja mambo mengine kuwa ni Zanzibar yenye kuheshimu, kulinda na kuenzi misingi ya demokrasia na siasa za maendeleo. Zanzibar yenye kuenzi na kulinda historia yake hasa ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Ameeleza hayo wakati akihutubia wanachama wa chama cha CCM na wananchi kwa ujumla kwa wilaya Micheweni huko katika mkutano wa hadhara uwanja wa polisi katika jimbo la Konde mkoa wa Kaskazini Pemba katika mwendelezo wa ziara yake, ziara ya wajumbe wa Serengeti ya kamati maalum ya NEC CCM Taifa Zanzibar kisiwani Pemba. Fatma, hiyo ni taarifa ambayo tumemsogezea mtazamaji ili ajue kinachoendelea huko katika Chama cha Mapinduzi kwenda kufanya ziara zake. Lakini Dr. Dimwa pia amesema dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kusimamia na kufuatilia kwa ukaribu utekelezaji wa ilani yake ya uchaguzi ulioelekeza na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili wananchi wa makundi yote wanufaike na fursa ya maendeleo endelevu. Katika maelezo yake Dr. Dimwa, nikimnukuu hapa, ameeleza kuwa Zanzibar imepiga hatua kubwa kimaendeleo Katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Alisema siri ya mafanikio hayo ni uwazi na uhuru uliowekwa na serikali kwa kufungua milango ya uwekezaji sambamba na kuweka sera ya sheria rafiki katika uendeshaji wa biashara huria kwa uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. Hiyo ni taarifa ambayo ipo
Visiwani Pemba.
Visiwani Pemba.
Nadhani katika hizo ziara za chama kwa ujumla na naibu katibu mkuu wa Zanzibar Dr. Dimo huyo nadhani yupo katika ziara hiyo kukutana na wananchi pamoja na viongozi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuongea mengi tu ama kuwakumbusha, maana unakuta ya kwamba kuna wengine mambo mengine yaliyotekelezwa ama ilani inayotekelezwa na chama wanakuwa hawaoni ama wanakuwa hawajui. Basi ndio lazima kuwepo na ukumbusho kwamba ilani inatekeleza chama kinatekeleza ilani yake ipasavyo.
Ndio.
Jinsi ambavyo wewe hawa leo hii kuna wengine sisi tunajua kwamba kuna ujenzi wa skuli, sijui kuna matarajio ya kufanya hivi ya kufanya hivi, lakini kuna wengine hawajui haya.
Kwa kweli.
Wanaona mambo tu yapo na hawajui hata yako vipi wale yameongozwa vipi, labda au yameletwa na nani.
Lakini katika mkutano huo huo wa hadhara ameweza kupokea wanachama 90 ambao wametoka katika chama pinzani cha ACT Wazalendo.
Ndio.
Hiyo ni tuseme Chama cha Mapinduzi kinajivunia kwa kuwaunga wanachama hao wapya.
Ni kweli na pia nisemeje, kimaana nyingine una mtu anapohama kutoka chama fulani kwenda chama fulani huwa mwenyewe labda anaona kwamba chama hichi kwangu mimi kimeniletea maendeleo kadhaa, ama chama hichi kwangu mimi ndicho kinachoniletea yani maendeleo kwa ujumla, maendeleo labda kibinafsi au kwa ujumla katika taifa. Kwa hiyo mwenyewe alivyoenda anavyoamua kuhama chama chingine ama kwa upenzi wake tu mwenyewe binafsi, lakini mwenyewe anavyoamua.
Kwa kweli mimi sina la kusema hapo.
Okay.
Lakini tunamjuza mtazamaji wa Asam Online TV, hiyo ni taarifa ipo katika kisiwa cha Pemba ambapo kwenye ziara zake hizo za Serengeti na pia
Secretariat.
Secretariat watu wanasema
Secretariat.
Kinge kigumu kwa kweli. Lakini mkiendelea vile na taarifa ambayo nipo nayo, sheha wa shehia ya kwa wazee ndugu Abdurrahman Omar Kasongo amewataka wanajamii kufuata utaratibu wa kutupa taka sehemu husika ili kuepukana na uharibifu wa mazingira pamoja na maradhi mbalimbali yanayoambukiza. Tumsikilize ripota wetu ambaye ameturipotia vyema habari hii.
Husika ili kuepukana na uharibifu wa mazingira pamoja na maradhi mbalimbali yanayoambukiza. Ameyasema hayo wakati alipokuwa na vijana wa kikundi cha Yono Action Mark wa mradi wa mabadiliko ya tabia ya nchi huko Amani kwa Wazee wilaya ya Mjini Unguja, akitoa pongezi kwa elimu iliyotolewa kwa jamii kuhusiana na mazingira kuyaweka safi pamoja na kupata manufaa makubwa ya kupata elimu ambayo itawasaidia kuepukana na maradhi ya mlipuko.
Vijana wetu wa Yuno wamekuja kutukomboa ndani ya sheria yetu, kwa sababu sheria yetu ilizidiwa na uchafu uliokithiri, lakini kwa bahati nzuri wamekuja kutusaidia na kutukomboa. Sasa hivi tumekuwa na utaratibu wa kuchukua taka ndani ya majumba na tukazikusanya pahala maalum ambapo tulipopatenga. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Jingine ni kwamba pia wamekuja na rai nyingine ya kuleta ukombozi katika eneo hili ambalo zamani lilipokuwa, nadhani ulikuwa kama unapita basi unafunga pua, lakini sasa hivi tutakuwa eneo hili ni la kutoa harufu nzuri, na alafu litakuwa ni eneo ambalo wanafunzi wetu wa skuli watapata nafasi ambayo ya kuja kukaa, kujisomea na kufanya revision ili kuona kwamba tunaweka maendeleo ndani ya sheria yetu ya kwa wazee.
Naye kiongozi wa kikundi cha Yono Action Mark ndugu Zuleha Othman Ramadhan amesema madhumuni ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni kuwafanya wanajamii kuelewa elimu inayotolewa kuhusiana na mazingira, kuyaweka kuwa safi ili na wanafunzi wapate sehemu nzuri ya kuweza kujisomea.
Tunajishughulisha na mambo ya taka ambazo zinawekwa majani na majumbani. Tunatoa majumbani kuleta majalalani ili kuzisanifu taka, maana taka ni fursa, fursa ambayo vijana wengi hawaijui, ila kwa sisi hapo tumekaa tumejadili na kujishauri kwamba tufanye nini ili tuingize kipato katika hili jambo la ajira. Tumeona bora tutumie fursa hii ya mabadiliko ya tabia nchi kuweka taka mazingira yetu safi na nchi yetu kuwa ya kijani. Taka tunapokuwa tunazitoa majumbani tukuleta kwenye dampo, tunazisanifu, tunabagua taka ozo na taka hatarishi na kufanya taka ozo kufanya mbolea, na pia tunachukua makaratasi pamoja na maboksi kutengeneza mkaa, na pia tunafanya taka hizo kuwa ni kipato kwetu sisi.
Aidha, mwalimu mkuu wa skuli ya msingi Nyerere ndugu Mwanaharusi Mrisho Haji amesema kulingana na elimu iliyotolewa kwenye jamii kuhusiana na mazingira itawafanya kila mmoja awajibike katika kuweka mazingira kuwa masafi.
Leo tumefarajika kuja hapa kwenye jaa hili ambalo lilikuwa linatishia amani kiukweli, lakini kwa sasa kulingana na usafi uliofanywa tunaonyesha kwamba kweli kwanza mazingira yanamhusu kila mmoja na kijani ndio inayotakiwa, kwa sababu unatoa mazingira machafu unaweka mazingira yale ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo kwenye mradi huu pia umehamasisha wale wanafunzi wetu kuona kwamba kumbe unapotengeneza ile sehemu ambayo ni chafu zaidi, ukitengeneza basi panakuwa ni pahali ambapo panafarajika, na hasa ukizingatia eneo hili lilikuwa ni chafu mno, pahali ambapo panaweza hata pakaleta maradhi. Ni sehemu ambayo kwa kweli ilikuwa ni chafu mno mno mno, hata wanajamii pia walikuwa wanahisi kwamba hii sehemu ni chafu, lakini ndio unajua binadamu wanahisi pachafu, lakini wanaongeza uchafu. Lakini kwa vile sasa pametengenezwa, imani yangu kwamba watapatizama kwa jicho la imani na pia lile lililokusudiwa linaweza likafanyika.
Akizungumza kwa niaba ya wanafunzi, Samira Salum Shafi ametoa shukrani kwa elimu waliopewa na kikundi cha Yono Action Mark kuhusiana na usafi wa mazingira yanayowazunguka. Pia ameahidi kuwa wataendelea kuyasafisha maeneo ili kuwa masafi.
Hapo kabla sehemu hii ilikuwa yani ni sehemu chafu ambayo mtu yoyote akipita huwa anahisi kichefuchefu, anahisi hata kutapika. Ila kwa sasa hivi tunashukuru, tumeona sasa hivi watu wametusafishia sehemu yetu, hapana matatizo, na jinsi kila baada ya siku ndio jinsi ambavyo mazingira yanazidi kuwa pasafi. Na pia tunashukuru kwa sababu hapo mwanzo hapa sehemu hii au eneo hili palikuwa kiufupi, yani watoto hata watoto walipokuwa wakija zao hapa kuja kucheza palikuwa hapatamaniki, wanaweza kupata maradhi kwa sababu sehemu hii ilikuwa ni sehemu ambayo chafu na vimelea au wadudu wowote wanaosababisha maradhi wangekuwepo, virusi vyovyote. Ila kwa sasa tunashukuru tena, tunawashukuru sana watu hawa ambao wamekuja zao hapa kutusafishia sehemu yetu na kututengenezea bustani. Tunawashukuru sana tena sana kwa sababu tunaona mabadiliko ya hali ya nchi ambavyo yanavyotokezea.
Madina Omar wa ASAM Online TV.
Okay, hiyo ni taarifa ambayo tumemsogezea mtazamaji wa Fresh Morning kuhusiana na vijana hao wamefanya mradi wa mabadiliko ya tabia ya hali ya nchi pale Amani kwa Wazee. Na hao vijana, Fatma, wameenda kuondosha jaa ambalo limekithiri pale kwa wazee. Lakini pale pale kwenye jaa nilikutolea story hapo hapo kwenye jaa panatengenezwa bustani ili wale wanafunzi wa skuli kwa wazee wapate kujisomea masomo yao wakiwa katika bustani mwanana na murwa.
Inatengenezwa
Inatengenezwa na itazinduliwa pia.
Badala ya kuondosha hilo jaa.
Jana nahisi ilikuwa ni kwenye masuala zima yale ya kusafisha mazingira, lakini baadaye tutakuja kuona pale kwenye jaa pameleta mafanikio haya.
Sasa hilo jaa lilikuwa kuna lile dampu la manispaa ama watu tu walikuwa wamegeuza?
Ni dampo la manispaa.
Limewekwa kabisa.
Nahisi dampo la manispaa ndio.
Kwa hiyo hapo ikija kujengwa hiyo Mjini hiyo bustani dampo litaondoshwa ama sijui litakuwa hapo hapo.
Hilo dampo ilikuwa ni karibu na wanafunzi. Kwa maana hiyo hapo baadaye sitaweza kujua kama hilo dampo litakuwepo sehemu gani kwa kweli.
Okay.
Lakini kwa njia moja ama nyingine mimi nimepata faraja kwa sababu gani? Wanafunzi wataenda kusoma katika mazingira mazuri.
Ndio.
Utatoka darasani kama hakuna bustani, utaingia kwenye bustani, utaenda kujisomea. Na tunajua wenzetu kwa nchi za nje wanakuwa wanapenda masuala ya bustani.
Bustani nzuri, bustani unapumzika, unapata kiupepo mwanana, yani unasoma masomo yako yanaingia kabisa.
Kama umepewa kitabu, ukihakiki kitabu cha Ngoswe ama
Unakimaliza chote
unakimaliza pale pale kwenye bustani, hata hujafika kwenye chumba cha mtihani.
Kabisa. Na pia bustani ni nzuri kwa mandhari, yani ya mfano kama hivyo, hata nyumbani ukiweka bustani, si unaona nyumba inavyopendeza. Shuleni huko, vyuoni ukiweka bustani, yani bustani pia ni pambo la kumvutia mtu kwa pia.
Kwa kweli. Lakini pia kwa upande hawa wanafunzi wameshukuru sana hicho kikundi ambacho kinaitwa Yono Action Mark kwa kukipongeza na kufanya utaratibu wa kuwekea mazingira yaliokuwa masafi na haswa kuwatengenezea bustani ili masomo yao yaweze kupanda zaidi.
Ndio.
Lakini Fatma, kwa taarifa ambayo tunamaliza nayo ama tunamjuza mtazamaji wa Fresh Morning kuhusiana na manispaa ya wilaya mjini, jana imefanya doria katika harakati zake za kutembea katika vyanzo vile ama tuseme katika kupitia wale wananchi ambao wanakuwa wakaidi na kutokufuata maagizo ya baraza la manispaa. Lakini jana kuna nyumba moja ambayo imefungiwa kuhusiana na swala lazima la uchafu. Unakuwaje mchafu na ndani ya nyumba yako? Tumsikilize ama tukashuhudie hilo tukio ambalo limefanywa na baraza la manispaa huko wilaya mjini Unguja.
Tupo katika uendelezaji wa ziara zetu za ukaguzi wa mazingira pamoja na wafanyabiashara katika maeneo ya Gongoni. Kwa bahati tumefika katika eneo la Gongoni, kuna nyumba hii hapa ya wapangaji ambayo tumeifunga kwa mpaka itakapofanywa marekebisho kutokana na hali ya mazingira tumeiona sio nzuri. Kuna kinyesi nje kinatapakaa, karo lao limeziba na tumemwita wahusika hapa wenyewe lakini hawakuonekana. Leo tumekuja tumechukua hatua ya kuifunga hii nyumba mpaka itakapofanywa marekebisho, tutakuja tena kuifungua. Na kama ni karo tatizo pia tunatakiwa walichimbe, tunawapa muda kwa siku kidogo, kama ni mwezi, inategemea na lile tatizo, wakilisuluhisha pia tunawafungulia. Wito wangu kwa jamii, naomba wabadilike, wasisubiri mpaka tatizo tena aje manispaa ndo walione lile tatizo. Kama wao wanatakiwa tuwe na desturi ya kuzizunguka nyumba zetu, tuzikague. Tunawezekana tumekuja kuwekewa kitu cha hatari, kwa hiyo tuzikague nyumba zetu, na tunapoona tatizo tuende baraza la manispaa kwa ajili ya kuomba msaada. Watakuja wasafishaji, watakusafishieni.
Hiyo ni taarifa Fatma ambayo tumemsogezea ama tunammalizia mtazamaji wa Fresh Morning kuhusiana na mazingira. Ndio yale tunayosema mazingira, ukiwa na mazingira mazuri unakuwa na afya nzuri, lakini ukiwa na mazingira machafu na afya yako pia inakuwa dhaifu. Ndio jana hayo wapangaji hao wasothamini nguvu za baba mwenye nyumba ama mama mwenye nyumba. Wao wanajua.
Hawa ni kukatisha kidogo. Kwani hii karo hilo kufoka inakuwa ni wapangaji au mwenye nyumba mwenyewe?
Unajua Fatma, kama Fatma nyumba unakaa wewe.
Kwa sababu ile karo tayari lishakuwa bovu na lishajaa na lishafoka kwa wale wapo mara wao wapangaji walikuwa wanamwambia baba mwenye nyumba mara anavyosema mimi alikuwa labda anapiga simu anamwambia, au haya sawa, tuseme alikuwa hawaambii, lakini tuseme alikuwa hawaambii, huyo baba mwenye nyumba anakuwa haji kukagua nyumba yake, au basi hao wapangaji wanakosa kwamba kumwambia baba mwenye nyumba kama karo huku tayari
Mimi nakataa hilo Fatma. Kama wewe unakaa nyumba na umepangishwa pengine nyumba ambayo ni nzuri tu ama haina uzuri, lakini ndio wewe umeshastirika pale, mvua haikupati. Mimi nahisi hao wapangaji wenyewe walikuwa hawapo tayari kulishughulikia lile tatizo. Kama angekuwa wako tayari Fatma, mzee wa karo ukimpa 1000 tu Ama ukimpa 2000, ukifanya process hiyo, ona kungekuwa na nini na wewe umefanya sadaka. Lile shimo ambalo wewe unasema kwamba ndo apigiwe simu baba mwenye nyumba ama apigiwe simu mama mwenye nyumba, likija kuleta athari kwa mtoto.
Katika hiyo athari sasa nataka
Athari itamfika nani? Itamfika baba mwenye nyumba. Lakini athari kubwa itawafika wale ambao wanakaa mule ndani, Fatma, kwa sababu wewe umepewa dhamana ya kukaa kwenye nyumba ya watu, ya kufanya mazingira kwenye nyumba ya watu, ya kila kitu ambacho kinahusiana na ile nyumba wewe unahusika. Baba mwenye nyumba yeye anakuja kukagua, he, vipi kinaendelea kipi na kipi, na kuchukua pesa yake. Lakini wewe ni mhusika mkuu, unakaa ndani ya ile nyumba. Kwa maana wewe huwezi ukaishi kwenye mazingira machafu, Fatma, hata siku moja.
Kabisa. Lakini hapo kinacho, yani hapo ikitokea athari haji kuchukuliwa wale tu wapangaji, yani ni wote mpaka baba mwenye nyumba.
Wote, lakini
Nataka nikuhadithie kukukumbusha story moja kuhusiana na hiyo hiyo. Hilo karo, yani lakini tuseme ukweli kwamba watu washughulikie yani makaro yao, kwa sababu analeta athari nyingi tu. Watoto wanacheza kwenye makaro, mwisho wa siku wanakuja kudumbukia pale. Wapita njia mara wanaweza akapita, wanapita katika makaro, karo lako shelo na bovu, basi we uwe na nini, uwe na ile utaratibu ambao wa kuangalia mazingira ya nyumba yako, hususan kwenye hayo makaro. Kuna maradhi, mlipuko wa maradhi hapo. Watoto unaona, mtoto kama mtoto hajui hichi kina nini wala nini, anatembea, anaweza kala vile vyake akatupa hapo. Hawa kuna story. Unaposema nyumba ya kupanga, mimi nilishawahi pia kudumbukia kwenye karo. Kwenye hiyo hiyo nyumba ya kupanga. Zamani kipindi hicho nilikuwa darasa la 5. Tunaenda kutazama maulidi yale ya chuoni, kuna chuo kule kwetu, karibu na kwetu hivi jirani. Sasa tunaangalia maulidi ya chuoni. Yaani kama sijui ndo ajali tu inanita, nilikaa kwetu kimya, wanapita leo sasa shoga zangu, vipi twenzetu tukaanza maulidi sawa. Tukaenda, kulikuwa kuna chemba hizi mbili ambao karo moja ndo kubwa, alafu moja ilikuwa ndo ndogo, chemba ndogo hiyo. Kuna wengine walokaa kule chemba ndogo, sasa tulikaa katika ile karo kubwa, tulikuwa hao watatu. Sikiliza sasa hiyo mshindo ulivyokuja. Ile karo lilikuwa kumbe lishaanza kuregea regea, yani lishaanza kuwa bovu. Na mimi zamani ndo nilikuwa hicho kitu msana, naambia vipi ukuingia wewe tu kama umekuja kulibomoa. Yaani ile kitendo mimi kama ile ajali ilikuwa inasubiri mimi nifike pale. Kitendo mimi sasa na navuta ili nikae pale na nafasi hapo hapo karo lilibomoka.
Kwa maana ulikuwa una uzito wa kupitiliza.
Hawa si kucheka, yani nilikuwa
Kwa maana tulikuwa tunatarajia Fatma Bernard hatuna.
Yaani mimi nilikuwa nasema vipi unajua? Nazidi kwenda chini nasema Israeli uko wapi? Israeli anakuja sasa natizama, mimi ndio mwisho wa uhai wangu. Kwa sababu kila siku naona kwenye TV tu mtu kazama wapi, kazama wapi. Mbona leo na maana na mimi ndio hivyo sasa. Hapa ilikuwa taharuki, maulidi yakafungwa. Yaani kila kitu tena hapo kwetu shege tena kule nako kwenye shamba dogo yani nako pia kukadidimia. Sasa watu wakaanza kukaliana. Huku kwenye kubwa tupo hao watatu, mimi chini, mwenzangu mmemkanyaga kichwa. Yule mwenzangu ndo alokula yale uchafu mwingi kuliko wengine wote. Wajui wa pembeni yangu kanikanyaga bega. Sasa mimi nipo nimeshikilia tu hili gongo. Yaani naomba dua.
Kwa kweli.
Nakuja kuvutwa mie, nilikuwa nishafika hapa. Natoka hawa natetemeka, nasema ajali. Nimepolea chupa.
Sasa wewe unajua ushajiona kama wewe ni kitonsa ama una uzito ule wa kupitiliza, na wale wenzako ni vimbao, wao umekaa hawajaenda kwenye
Hawa mimi nadhani ni ajali, na pia ndo sababu ilikuwa inataka ile karo. Ndo tunarudia tena hapo kwa ni karo mtu shaona alishaanza kuwa bovu, basi anza kulifanya marekebisho. Ushaanza karo lako lishaanza kufoka limejaa, anza kufanya marekebisho, usisubiri tena kuleta athari kama hiyo ndio nilipata mie. Kwa kweli
Hatari sana. Kwa maana mtazamaji wa Asam Online TV ushapata kujua kumbe Fatma amepitia changamoto hiyo ya makaro, Makaro kwa mabovu na makaro kwa machafu.
Kwa kweli. Na naliogopa mpaka leo Sipiti hata kama nilikuwa wazima karo silikanyagi juu hata siku moja.
Okay, mtazamaji wa Asam Online TV, sio kwa upande wetu tumekamilisha taarifa ambazo tulikuwa nazo mikononi mwetu kwa staili hiyo, ama tunatamatika kihivyo kwa upande wetu sisi. Lakini kwa upande wa Sport Lady Rebella mwenye namba 10 yake mgongoni ameshajiandaa vyema katika kutujuza habari za magazeti na za michezo. Mimi nimkaribisha Rebella aje kutujuza kunani huko kwenye magazeti na habari za kimichezo.
Sana ikiwa ni katika ule uhondo wa Fresh Morning, lakini tukiwa katika upande wa kuiangazia magazeti. Lakini baada ya hapo, baada ya kuangazia yale magazeti ni yapi ambayo yamejiri, tutaenda kuiangazia yaliyojiri kimichezo. Na moja kwa moja mkononi mwangu naanza kulikamata gazeti la Jamvi la Habari ili niweze kukujuza ni habari gani ambazo zimewekwa katika gazeti hili. Na tukianza na gazeti hili la Jamvi la Habari moja kwa moja kwa siku nzima ya leo, habari kuu katika gazeti hili: mageuzi makubwa sekta ya manunuzi, mageuzi makubwa sekta ya ununuzi. Habari hiyo ndio habari kuu katika gazeti hili katika ukurasa wa 3, ambapo zimekusanyana habari nyingi kwelikweli katika ukurasa huo. Lakini Dr. Mpango, Tanzania bado inalia na uharibifu wa mazingira nchini. Vile vile habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Hilo ni kwa upande wa Jamvi la Habari, lakini moja kwa moja mkononi mwangu nikilikamata gazeti la Habari Leo, Kibao azikwa, wadau wataka tume ya kijaji. Habari hiyo utaisoma kiundani katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kwa upande mwingine, Mpango, nchi inalia uharibifu wa mazingira. Vile vile habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kwa upande mwingine, ukurasa wa 3 wa gazeti hili, Zanzibar ya saka wawekezaji bandari ya Mangapwani, utaisoma kiundani kweli kweli. Lakini kwa upande wa ukurasa wa 4 wa gazeti hili limeandika CCM yahimiza mshikamano kupata maendeleo. Hiyo ni kwa upande wa gazeti hilo la Habari Leo. Lakini kwa upande mwingine, ukurasa wa 3 umeandika Biteko ataka taasisi imara ugavi ununuzi EAC. Lakini kwa upande wa ukurasa wa 18 wa gazeti hili, serikali yaahidi kuwabeba wavuvi wadogo wadogo. Hiyo ni kwa upande wa gazeti hilo la Habari Leo. Nikiachana na gazeti hilo la Habari Leo, moja kwa moja nalikamata gazeti la Uhuru, ambapo gazeti hili habari kuu imeandika agizo la Rais Samia laanza kutekelezwa. Habari hiyo utaisoma kiundani katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini kwa upande mwingine, Dr. Mpango afunguka kuhusu mazingira nchini. Vile vile habari hiyo utaisoma katika gazeti hili. Lakini Mbongela awapa taarifa njema wakulima wafugaji. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kwa upande huo huo wa ukurasa wa 3 wa gazeti hili, ziara ya Rais Dr. Mwinyi Indonesia kuzaa matunda. Habari hiyo utaisoma vyema kabisa. Lakini kwa upande mwingine, ukurasa wa 19, matatani wakidaiwa kutumia laini simu za watu wengine. Habari hiyo utaipata kiundani. Na nikiachana na gazeti hili la Uhuru, moja kwa moja na hamia katika gazeti la Majira, na habari kuu katika gazeti hili la Majira, Kibao azikwa, maelekezo ya Samia yafanyiwa kazi. Habari hiyo utaisoma kiundani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini kwa upande mwingine, kampeni ya pika kijanja yazinduliwa. Habari hiyo utaisoma vile vile katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini Dr. Mpango atoa maelekezo kwa washiriki mkutano wa mazingira. Vile vile habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Elimu kupunguza mgongano wa binadamu viumbe pori. Vile vile habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa 16. Lakini kwa upande wa ukurasa wa 19 wa gazeti hili, Boeing inawapa wafanyakazi nyongeza ya 25% ya mishahara ili kuepusha mgomo. Kwa upande mwingine wa ukurasa wa 16, serikali yatambua mchango wa Oryx uhamishaji nishati safi ya Afrika. Lakini kwa upande wa ukurasa wa 3 wa gazeti hili, Dr. Biteko asisitiza maadili, weledi na uwajibikaji katika ununuzi wa umma. Hiyo ni kwa upande wa magazeti ambayo nimekusanyia leo kwa upande wa habari za kitaifa. Lakini moja kwa moja nahamia upande wa magazeti ya michezo ambapo nalikamata mkononi mwangu gazeti la Mwanaspoti. Habari kuu katika gazeti hili ikiwa inasema Kagoma Simba Lawi Coastal. Habari hiyo utaisoma kiundani katika ukurasa wa 2. Lakini kwa upande mwingine, Yanga Club sasa ya komaa, TFF yatoa saa 48. Vile vile habari hiyo utaisoma katika ukurasa huu. Lakini kocha Azam kama Benchika, habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 17 Wa gazeti hili. Lakini huku kwa upande mwingine, Stars kazi ipo, ndio imeandika hivyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Nikiachana na gazeti la Mwanaspoti, moja kwa moja nalikamata gazeti la Nipashe michezo, ambapo Morocco aanika mbinu Stars kuiua Guinea leo. Habari hiyo imeandikwa vyema kabisa katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kwa upande mwingine, Kagoma aishika pabaya Yanga. Kagoma aishika pabaya Yanga. Habari hiyo utaisoma vyema kabisa katika ukurasa wa gazeti hili. Lakini Rodrigo ashangaa kuachwa Ballon d'Or, vile vile utaisoma katika ukurasa huo. Na nikimalizia kwa upande wa magazeti ya kimichezo, nalimalizia kwa upande wangu kwa Habari Leo michezo, ambapo habari kuu katika gazeti hili, Stars pumzi muhimu leo. Stars pumzi muhimu leo. Habari hiyo imeandikwa vyema kabisa katika ukurasa huu. Lakini Chelsea aipagawisha Azam. Hiyo vile vile ni taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti hili. Lakini Yanga yaitega CBE. Vile vile habari hiyo imeandikwa katika ukurasa huu wa Habari Leo michezo. Huku Nyinzima avunja mkataba Rayon Sports, ikiwa ni ukurasa wa 22. Habari hiyo imeandikwa vyema kabisa. Basi nikwambie mtazamaji wa Fresh Morning, hayo ni kwa upande wa habari za kimagazeti ambazo nimekusogezea kwa siku hii ya leo, ikiwa ni habari za kitaifa, lakini pia kwa magazeti ya habari za kimichezo. Na sasa moja kwa moja tukayaangazie yale yaliyojiri kimichezo, ikiwa ni hapa nyumbani Zanzibar, lakini pia kwa upande wa Tanzania bara, bila kusahau kimataifa. Na tukianza hapa nyumbani Zanzibar, ZFF imetoa taarifa rasmi kwamba dirisha la usajili na uhamishaji rasmi limefungwa. Hii inamaanisha kwamba kwa msimu huu au kwa sasa hivi kipindi hiki ambacho tunaendelea nacho, hakuna timu yoyote ambayo itaruhusiwa kufanya uhamisho wa wachezaji wala kusajili mchezaji yoyote, kwa sababu tayari dirisha hilo limeshafungwa rasmi. Hiyo ni taarifa kutoka kwa ZFF. Lakini msimu wa PBZ Premier League 2024-2025 umeendelea kwa kasi kweli kweli, ikiwa ndio kwanza mwanzo wake, lakini cheche zimeonekana zikiendelea kutemwa katika viwanja mbalimbali vya hapa Zanzibar, namaanisha New Amaan Complex, lakini na kwa upande wa Gombani. Siku ya jana Uhamiaji alishuka dimbani dhidi ya Junguni United na hatimaye Uhamiaji akajinyakulia ubingwa wa magoli 3-1, huku akiondoka na alama tatu muhimu akimwacha Junguni bila ya alama yoyote. Lakini si hao tu, vile vile siku hiyo hiyo ya jana Mafunzo alikutana na KMKM. Hiyo ni kwa upande wa Zanzibar. Lakini tuende kwa upande wa Tanzania bara. Je, kunani ambako nako kumetokea? Kama unakumbuka kwamba Magoma na mwenzake Mwaipopo walirudisha hewani lile sakata yao dhidi ya Yanga kwamba sheria ambazo zinatumika hazitakiwi au hazistahili. Lakini siku ya jana ambapo ilikuwa ni siku ya Jumatatu Septemba 9, kesi ya Mwaipopo pamoja na mwenzake Magoma imetupiliwa mbalini. Hii inamaanisha wameshindwa tena kesi kwa mara nyingine. Mara ya kwanza walishindwa, lakini mara pili wakarudi tena kwa ajili ya kukata au kuchukua ile ilikuwa ni rufaa, lakini hata rufaa yao pia imepigiliwa na chini, kwa maana hawana hoja ambazo zinaifanya Young Africans iwe chini yao au waweze kuishtaki. Hiyo ni kwa upande wa klabu hiyo ya Young Africans kuhusiana na swala zima la Magoma na mwenzake Mwaipopo. Lakini haikuishia hapo, tukiendelea hapa hapa nyumbani, kikosi cha Simba kimeachana na rasmi na kocha wao Juma Mgunda, na taarifa ambayo ilikuwa imetumwa kwa umma ni kwamba klabu ya Simba imetangaza kuachana na kocha Juma Ramadhani Mgunda wa timu yake ya wanawake ambao ni Simba Queens, na sasa kikosi hiko kitakuwa chini ya Musa Hassan Mgosi. Na taarifa ambapo ilitumwa katika mitandao ya kijamii kupitia klabu ya Simba Sport Club au Simba Queens ni hiyo hapo ambayo unaiona sasa hivi katika screen yako, na ndio ambavyo Ilitumwa taarifa hiyo. Basi nikwambie hiyo ni kwa upande wa Simba Queens au Simba Sport Club, namna walivyoachana na kocha wao huyo. Ni kwa wema tu, kwa sababu mkataba wake ulikuwa tayari umeshamalizika. Hiyo ni kwa upande wa Simba, lakini kwa upande mwingine ni kukumbushe tu kwamba Taifa Stars leo ana kibarua kizito kwelikweli, maana anaenda kuifata Guinea kule katika viwanja vya Ivory Coast. Mtanange huo utapigwa katika majira ya saa 1 pale. Ni nani ambaye ataibuka na alama tatu muhimu? Basi dakika 90 za mwamuzi zitakuja kutuamulia. Je, Taifa Stars ataweza kutoboa ugenini dhidi ya Guinea? Hayo yote tutayajua majira ya saa 1 itakapojiri kwa ajili ya mtanange huo. Hiyo ni kwa upande wa kitaifa, lakini tukihamia kimataifa tukamkamate mwamba kiungo mshambuliaji ambaye anaweza nikasema hata kwa hapa duniani ni mchezaji ambaye ukitaja tu jina lake dunia nzima inatikisika kwa namna ambavyo analisakata kabumbu vema kabisa, na huyu si mwingine bali ni Cristiano Ronaldo CR7 ambaye siku ya jana amefikisha idadi ya mabao 901, ikiwa ndoto yake kubwa ni kuelekea kufikisha magoli 1000 ambayo yatakuwa ni on records ndani yatakuwa yanaonekana kabisa katika screens, kwa sababu asilimia kubwa ya magoli ambayo wachezaji wanafunga ni magoli ambayo yanakuwa off records, lakini yeye anataka kuweka rekodi ya magoli 1000 ambayo yatakuwa on records na yataonekana katika screens. Lengo lake hilo ambalo ndiyo ameliweka, na kama unakumbuka tu juzi alisema kwamba atastaafu mpira baada ya miaka 3 ijayo, lakini kuna lengo lake moja bado hajalitimiza, na lengo lake ambalo hajalitimiza ndio hilo la kufikisha mabao 1000 jumla. Lakini nikukumbushe tu kwamba Ronaldo ameshacheza mechi 1230 na katika mechi hizo ndizo amepata ushindi wa mabao hayo 901. Kwa upande mwingine, Messi ambaye ni katika soka tunaweza tukasema ni mpinzani wake ambaye wamekuwa wakishindanishwa mara kwa mara, yeye ana jumla ya mabao 838 huku akiwa amecheza michezo 1066. Hiyo ni kwa upande wa kimataifa. Lakini kwa kumalizia tu kimataifa ni kwamba mchezaji Victor Osimhen ambapo alikuwa ameibukia katika kule Galatasaray ya Uturuki, Chelsea imeona hii haiwezekani. Kiungo wao mshambuliaji wakati wa zamani ametoka na kwenda kumshawishi Victor Osimhen kama kuna uwezekano ajiunge na The Blues katika msimu huu. Ni kipi kitatokezea hapo? Je, The Blues wataweza kumchukua Victor Osimhen ikiwa ni wamepata wazo hilo mwishoni kabisa mwa harakati za usajili kuelekea kule Galatasaray ya Uturuki? Tutakuja kujuzana hapa hapa ndani ya Fresh Morning. Nikwambie tu niliyokusogezea haya yote ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu, Rebella jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara, na hadi hapo nikwambie sina la ziada.
Okay, mtazamaji wa Asam Online TV, huyo ni kiungo mshambuliaji Rebella Sport Lady, jezi nambari 10 mgongoni imesimama kwake imara, ndivyo anavyotamba mwenyewe. Tukielekea ukingoni kabisa wa Fresh Morning, nikwambie tu nataka nikuache na kitu hichi hapa kwamba maisha ni kitabu, maisha ni kitabu, maisha ni kitabu chenye kurasa nyingi, ni kama kitabu chenye kurasa nyingi ambapo ndani yake kuna huzuni, kuna mafanikio, kuna changamoto, kuna furaha, kuna mihangaiko, lakini tu usichoke kusoma kurasa zote.
Sio kwamba unasoma kurasa moja ukakata tamaa, hapana. Hujui zinazoendelea kurasa nyingine zina malengo gani na wewe ama zina matokeo gani mazuri kwako wewe. Nikwambie tu kwa upande wetu sisi Fresh Morning hatuna la zaidi. Hapa ndio tumefika ukingoni wa hii hapa Fresh Morning. Shukrani pekee kabisa ziende kwa producer Hamis Juma Omar pamoja na cameraman Saidi akiwa pamoja sambamba na mwenzake Hanifa Maulid. Nikwambie tu nilikuwa naye Hawa Jafar pamoja na mimi hapa Fatma Bernard, bila kuwasahau wadhamini wakuu wa kipindi hichi hapa Asam Electrical Company Limited. Achana na makanjanja, njoo zako hapa tukuhudumie. Nikwambie tu hatuna la ziada, bali nikwambie bye bye, kesho nayo ni siku.